Kwa jina la Yesu, watoto tunawarudisha kwa mama wenu, tunawarudisha kwa mama wenu, upendo wa mama wenu kwa jina la Yesu tunawa
Mwache, mwache, roho ya mauti, roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi, unatafuta nini? Na kuvunja, tunakupa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu pamoja na mama tunawaheshimu sana, tuwapigie makofi mazuri. Mama sijamuona, oh, ameketi pale. Kwa nini mjamrudisha kwenye kiti chake jamani? Haleluya. Tunawaheshimu sana kwa kazi njema ambayo inafanyika mara hapa, na Mungu awabariki sana. Amen. Mungu alipenda ulimwengu na akatupa mwanae, si ndio jamani? Pamoja vile vile Mungu alikupenda akakupatia kiongozi. Akakupatia nani? Akakupatia kiongozi ili ufike kwenye hatima yako. Chochote unafanya siku ya leo ni kwa sababu uliongozwa na mtu kuwa hivyo ulivyo. Amina. Na ukiwa mara hapa, kama unataka kufika mbali, tii viongozi wako, kwa sababu siri ya Mungu au utaratibu wa Mungu wote umejificha ndani ya viongozi. Wewe kutii viongozi na kufanya yale ambao viongozi wako wanakuambia uifanye. Haleluya, wananielewa? Ukitaka kwenda Marekani, yani ni vyema upate mtu anaweza akakuongoza ili ufike pale. Lakini ukisema mimi nitafanya yangu, nitaenda pale na pale na pale, yani hata miaka 20 itafika kabla hujatimiza mipango yako ya kwenda Marekani. Lakini ukipata kiongozi ambao anakuongoza atakwambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, baada ya wiki 2 hivi, yani tayari visa yake imetoka na tiketi yako umeipata, tayari unaenda Marekani. Haleluya. So Mungu akikupa kiongozi, yani amekupa zawadi kubwa. Na ukikubali kutii kiongozi wako, yani itakuwa njia yako itakuwa nyepesi sana kufika kwenye ndoto zako na kufanya mipango ya Mungu. Unanielewa? Haleluya. Kuna watu mara hapa Mungu amewachagua kuwa viongozi, na kuna wakati utafungua kanisa sehemu fulani, kama Afrika Kusini, kama China, kama wapi, kama wapi. Amina. Lakini kabla hujaenda kuongoza watu kule, ni lazima utii kiongozi wako ambao anakuongoza mara hapa. Siku zako za mbele ziwe nyepesi. Sijui kama ni Kiswahili. Haleluya. Lakini ukiwa na wasiwasi ndani yako, ukiwa na moyo mgumu, yani kuongozwa, wakati utapelekwa Sumbawanga au wapi au China, yani Mungu atakusanya wale wote wa vichwa vigumu, atawaweka hapo.
Haleluya.
Amen.
Yote atabaweka mbele yako ili uanze uongozi. Si ndio jamani? Ambao alizaa mtoto wake, mtoto wake alimuumiza kichwa sana. Yaani mtoto alikuwa mbichi. Wakati alifika miaka 11 akazaa, akapata ujauzito, akajifungua mtoto wa kike. Amen.
Amen.
Na huyo mtoto wa kike akakua, na yeye akamuumiza mara 100 zaidi ya vile alifanya mama yake. Sijui kama ni Kiswahili.
Ndio.
Alimuumiza vibaya sana. Na huyo mtoto wakati alifikisha miaka 11 na yeye akapata ujauzito, akajifungua mtoto. Yaani unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu alipanda mbegu mbaya. Yaani baada ya miaka fulani na yeye akavuna hiyo hiyo. Unanielewa?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu alikataa kuongozwa na mama yake vizuri. Sasa tunashukuru Mungu kwa baba wetu pamoja na mama ambavyo ni viongozi vya mara hapa, ni viongozi vya mara hapa kwa kazi nzuri na kutii Mungu na kubeba msalaba ili tufike mbele kwa jina la Yesu. Tuwapigie makofi mazuri
Amen.
wachungaji wetu pamoja na wafanyakazi hapa kanisani kwa Mungu, tuwapigie makofi mazuri kwa sababu wanafanya kazi njema. Haleluya. Mwambie jirani yako ni wakati wa kubadilisha historia. Mbona ongee jamani?
Wakati wa kubadilisha historia.
Unajua ukikaa na mtu ambaye hataki kuongea, yani huyo kuna lijitu ndani yake. Ha? Wanamuuliza ye jamani, wewe umetumwa vipi? Mwambie ni siku ya kubadilisha historia. Siku ya kubadilisha historia.
Ni siku ya kubadilisha historia.
Siku hii ni siku ambayo Yesu alibadilisha historia na kanisa ikaanzishwa. Mimi ni siku ambayo Yesu alitununua kutoka kule. Amen. Na maisha yako na maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Kabla sijaenda mbele, naomba tusome mistari kidogo tu ili tuanze kazi ya siku ya leo. Haleluya. Tutasoma maandiko vile vile ambayo yaliandikwa. Unajua hii siku ukikosa kusoma mistari ya Pasaka, yani watu wanajisikia vibaya. Si ndio jamani?
Ndio.
Mathayo sura ya 27, tutasoma kuanzia mstari wa 32 hadi mstari wa taomba mtu mwenye sauti atusomee vizuri.
Mathayo 27 mstari wa 32 mpaka.
Hebu panua hiyo sauti iwe kama ya mhubiri.
Maandiko ya Mungu yanasema, hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni. Huyo wakamshurutisha Auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kinywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili itimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi walisulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Amen.
Nataka alafu tumalize.
Tangu sasa basi, tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Subiri.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao walioshuhudia waliposikia walisema, huyo anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Amen.
51.
51 anasema kuwa natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. 52 Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ndio.
53 Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Ndio.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Tuombe. Baba, tunakushukuru jioni ya leo. Tunaomba tubariki, bariki neno yako. Fungua macho yako na uelevu ili tukiwa tunanena neno yako Baba, ufanye kazi yako mbele yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Tunasema asante na kila mmoja aseme amen. Haleluya. Tangu jana au siku ile tulikuwa tunaongelea kichwa kinaitwa nini?
Jana na juzi tulisema nini? Ni nani anaweza akatukumbusha ili tuendelee? Ni nani? Ha? Ni ukombozi. Aha. Mwingine? Urejesho. Aha. Kuna mwingine? Daktari mwenyewe wewe sema. Sio, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza ilikuwa ni urejesho. Jana tumejifunza somo la ukombozi,
Tusema nyakati za
nyakati za urejesho. Siku ya kwanza. Jana ilikuwa ni somo linasema ukombozi.
Amen. Haleluya. Nyakati za ukombozi. Amen. Na jana tuliongelea kitu ambacho kinaitwa ukombozi. Mwambie jirani yako ukombozi.
Ukombozi.
So leo nataka nikipeleke mbele kidogo ili tufike pale, kwa sababu tuna kesho na tuna Jumapili. Yaani hizo siku usikose kabisa, kwa sababu kuna vitu lazima vitendeke kwenye maisha yako.
Amen.
Wapende wasipende, lazima utafika kwenye hatima yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kesho usipange harusi au nini au nini, njoo kanisani. Lazima hata wale ambao walishika maisha yako watajuta.
Amen.
Unaona? Watafanya nini?
Watajuta.
Watajuta kwa nini walifanya hivyo. Kuna wakati nilioa mke wangu, mama mke wa kambo, sijui ana step mother anaitwa mama wa kambo.
Mama Wakambo.
Wa kambo.
Wakambo.
Wa kambo. Mama wa kambo. Upande wa mke wangu. Yaani walitupa wiki mbili. Wiki baada ya wiki mbili walituma mapepo.
Mbili.
Walituma mapepo. Yaani na zawadi walileta ndani kulikuwa na ilizi kabisa. Yaani ule mama alitushughulikia vibaya sana. Vibaya sana. Lakini vizuri, kila wakati mapepo yanaingia hivi, Mungu anafungua macho yangu, naona vitu vinaingia. Naona vikitu vinaingia ingia hivi, nasema okay. Hiyo ni kazi yetu. Haleluya.
Amen.
Wiki mbili, lakini Mungu ni wajabu sana. Tumepitia mengi, tumeona mengi, lakini pamoja na hiyo bado tuko pamoja.
Amen.
Sasa hivi ni miaka 18.
Amen. 8.
18. Mwanamke anapika, tumezaa mapacha.
Amen.
Yaani wakati tulizaa mapacha, yani walipata maumivu. Walipata maumivu makali. Kwa nini? Kwa nini wajifungue mapacha? Kwa nini mapacha? Kwa nini? Mbona wengine wanazaa mmoja mmoja, kwa nini hao wanazaa mapacha? Haleluya.
Amen.
Akatuma watu, akatuma nini, yani lakini vyote ambavyo walifanya vikashindikana kabisa.
Amen.
Mungu wetu ni wa ajabu. Haleluya.
Ndio.
So nataka tuende mbele kidogo. Nataka kuongelea kwenye kitu kinaitwa ukombozi kwa damu ya Yesu. Ukombozi kwa damu ya Yesu. Ulikombolewa kwa damu ya Yesu. Ulikombolewa kwa damu ya Yesu. Mabibi na mabwana, siku kama leo, vile vile baba wetu alikuwa anasema ni siku ilikuwa nzito kwa wanafunzi Wa Yesu. Yaani tukisoma hapa, yani wewe unaweza ukaona kama historia tu, lakini ni vitu ambavyo vilitendeka, ni vitu ambavyo vilikuwa vya kweli. Yesu wakati alichukuliwa kutoka kule wakati alichukuliwa kule, the day he was picked from the garden. Siku alichukuliwa kutoka wapi?
Bustanini.
Bustania. Ilikuwa siku mbaya sana. Wakampeleka kwa wakubwa, kwa Pilate, kwa governor, wakamrudisha kwa governor, governor akakataa, wakamrudisha kwa Pilate tena. Lakini Pilate akaangalia Yesu akasema, lakini huyo mtu mbona hana kosa? Na mke wake akasema, yani usiku nilipata ndoto ambayo ilinisumbua sana. Huyo ni mwenye haki. Walisema mwenye haki, mwenye haki, usimguse, kwa sababu nilipata ndoto ambayo ilinisumbua sana. Haleluya.
Amen.
Urejesho kwa damu ya Yesu, redemption by the blood of Jesus. Jana niliwaambia redemption is giving back what was taken by the price needed for it. Redemption au ukombozi ni hebu ongea haraka.
Ukombozi ni ile hali ya kurudisha kitu kwa gharama.
Haleluya. Haleluya. Niliwaambia ukombozi ni kulipa gharama halisi. Si ndio jamani?
Ndio.
Ni kulipa gharama halisi. Ni ya kwamba Yesu wakati alipelekwa kwa Pilate, makuhani mkuu alimhoji maswali, wakaleta na wa witness wanahitaji ma witness.
Wazee, mashahidi.
Dokta, mashahidi, wakaleta mashahidi wa uongo, na wale wa jamaa wakasema, yani ni huyo mwenyewe huyo alisema baada ya siku tatu hii hekalu ataivunja alafu ataijenga kwa siku tatu. Na ule kuhani mkuu akasema ni kweli sio kweli? Lakini Yesu akakaa kimya. Biblia inasema watu people began to talk a lot of words. Watu wakanena maneno mengi. Lakini Yesu alikaa kimya. Wakamuuliza ni kweli au sio kweli? Akakaa kimya. Mwingine akasema yani huyo anasema yeye ni Kristo. Kaambia ni kweli au sio kweli? Sasa akawaambia mmeshasema.
Umeshasema. Na yule kuhani mkuu, Biblia inasema he tore his garment. Akafanya nini? Sauti yako.
Akararua mavazi
Haleluya. Akasema kwa nini amesema hivyo? Kwa nini amesema maneno kama hayo? Biblia inasema wakamkamata wakampeleka kwa Pilate, kwa Pilato.
kwa Pilato.
Yaani wakati walifika kwa Pilato, Pilato alikuwa hana cha kusema, kwa sababu kulingana na kanuni zao kila wakati wa Pasaka walikuwa wanatoa mtu mmoja gerezani. So wakawaambia huyo mtu hana tatizo lolote, wacha tumuruhusu aende. Sema hapana, hapana. Sasa waambia tufanyeje? Sema tunataka ule Barabas, ule ambao alikuwa nini? Alikuwa mjambazi, alikuwa jambazi. Wanasema sisi tunapenda jambazi letu, huyo Yesu lazima auawe. Lazima afanye nini? So ule jamaa akatoka gerezani kwa sababu Yesu alikuwa katikati wa kubadilisha historia. Wakaruhusu jambazi, wakachukua mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alijua vizuri chochote alikuwa anafanya. Biblia inasema hata ule Yuda Iskariot, sijui kama Kiswahili kina ni alimfanya nini? Alimuuza. Yaani Yuda Iskariot ule alimuuza. Biblia inasema akarudisha fedha, akaitupa mbele ya kuhani mkuu. Biblia inasema akaenda akajinyonga. Alijinyonga mwenyewe. Haleluya. Unajua hata sisi hapa mna Wayuda ambao wanawafuatilia. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya wiki hii watajinyonga wenyewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Vile vile watajinyonga wenyewe.
Amen.
Yaani unajua, na I'm trying to use my voice so much. Hii ongeza kidogo jamani. General. Baada ya wiki hii Yuda wako atajinyonga mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na mwambie mwenzako, jirani yako, mwambie usiwe Yuda jamani. Mwambie vizuri, usimwogope, ni mhubiri amekwambia. Ndio, usiwe Yuda. Kwa sababu siku za kina Yuda zinahesabika. Si ndio jamani?
Hesabika.
Zinahesabika. Tuna tatu. Haleluya. Yuda akajinyonga mwenyewe.
The Bible says, baada ya tukio hiyo, Yesu wakati alikuwa kwa Pilato, Biblia inasema Pilato alikuwa hana cha kufanya, akawaambia mumfanye chochote ambacho mnafanya. Biblia inasema wakampiga mbaya sana, wakamvalisha ile inaitwa nini kwa Kiswahili?
Taji.
Taji. Taji. Okay. Kwa sijasoma kitu cha namna hii, nafikiri lazima nipate Biblia ya Kiswahili, si ndio jamani? Wakamvalisha taji. Taji. Taji ya miiba. Na kaanza kumcheka, yani walimcheka vibaya sana. Ni kwa sababu walikuwa wajui. Kuna watu wanakuongelea maneno, wanafanya vitu vyao, wanafanya vitu lakini hawajui wewe unaenda wapi. Wanajua unaenda wapi. Amen.
Amen.
Wakati Yesu walimvalisha miiba, Biblia inasema wakampeleka Golgotha. Pamoja alikuwa amebeba nini? Msalaba wake. Msalaba ulikuwa mzito, mzito kabisa. Wacha niwaambie kabla sijaanza kwenda mbali, kila mtu mara hapa una msalaba wako wa kubeba. Ngoja kusikia, yani mwambie jirani yako una msalaba wako. Kuna msalaba lazima ubebe.
Kuna msalaba lazima ubebe.
Unajua kwa nini watu wanalialia, wanafanya nini? Ni kwa sababu hawapendi kubeba misalaba yao. Wewe unafikiri jirani wako atakusaidia kubeba msalaba? Hapana. Mwambie msalaba ni wa kwako. Mwambie vizuri, unajua wengine mnawaogopa. Mwambie msalaba ni wa kwako na ni wakati wa kuibeba ili uingie utukufu mwingine. Hawataki kabisa. Amen. Kuna wakati mchungaji anawaambia jamani, kesho tunaanza maombi ya kufunga na kuomba. Wengine hapo wanaanza kukumbuka, yani vidonda na kisukari na ulcers
Na vidonda vya tumbo.
Ni vidonda yangu ya tumbo, sijui kama itawezekana hiyo. Haiwezekani. Tulifunga mwanzo wa mwaka na sasa hivi kufunga tena haiwezekani. Unakusanya wawili watatu, unaweka pale. Umemsikia? Amesema kesho ni kuomba tena. Yaani tunaombea nini? Tunaombea nini? Yaani ni watu ambao wanakwepa misalaba yao. Mchungaji akisema, yani Mungu akimpa maono au akimwambia, mwambie watu wangu waingie kwenye maombi ya siku tatu, anamaanisha kuna kitu lazima kwa ibada ya siku tatu kitaondoka kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini kwa sababu wewe upendi vitu vya kuongozwa, unaona kama umeumizwa. No, yani kufunga kila wakati utafunga funga hivyo. Kwa nini hatuwache huyo jamaa, huyo mtu? Yaani unamuita na jamaa. Jamaa hatuwache huyo. Hatuwache. Haleluya.
Amen.
Yaani unajua unaweza ukaongoza kampuni, lakini kuongoza mtu sio rahisi. Mwambie jirani yako, wewe kuongoza sio rahisi.
Unajua vizuri, unajua mimi ni yaani sisi waha kutuongoza
sio rahisi.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So na kuombea Mungu akusaidie. Unanielewa?
Ndio.
When we talk about redemption,
Tukiongelea habari za urejesho,
redemption,
ukombozi.
Doctor.
When we talk about the redemption or ukombozi, wakati Yesu alibeba msalaba wake, alianza kazi ya kulipa gharama. Wakati alibeba msalaba wake, yani msalaba ulikuwa mzito kuliko uwezo wake, lakini
unaweza kidogo tu, haina neno, kwa sababu tunarekodi, tunafanya nini, kidogo kidogo tu, tutaendelea.
Safari ya kwenda Golgotha, alianza kazi ya kulipa gharama. Cha kwanza, wakati Yesu alienda au alibeba msalabani, ni wakati alianzisha kazi ya kulipa gharama. Kitu cha kwanza, damu ilikuwa inatoka, yani walimpiga, alikuwa anafanya vibaya sana. Lakini hiyo siku kama ya leo ilikuwa siku ya kujuta, yani ilikuwa siku, it was a day of pain, it was a painful day.
Ilikuwa ni siku ya mateso mazito.
Painful day, siku ya mateso. Lakini kupitia mateso yake sisi leo tunaweza tukakemea mapepo, tunaweza tukasema chochote. Kwa nini? Kuna mtu alisimama na akakubali kupitia mateso yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo unaweza ukafanya chochote, unaweza ukapanda ndege, unaweza ukafanya nini, yani unaamua tu. Yani Mungu alikuleta hapa ili akutengeneze, ili uwe, yani you become what God wants you to become, kwa sababu Yesu tayari ameshalipa gharama. Wewe sasa hivi unaweza ukaamua unakuwa vipi, ni wewe tu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema haleluya?
Amen.
Wangapi wanasema haleluya?
Amen.
Nilitoka kwenye familia ambayo ilikuwa na umaskini. Yaani wakati maskini mwenzako anasema hiyo familia ni wa maskini, kwa sababu baba wetu alikuwa mkubwa siku za jamii, kubwa sana kwenye serikali, na jamaa akapata wanawake akazaa, na wale wanawake alileta nyumbani Wakaanza vitu vya uchawi, wakaleta uchawi nyumbani. Chawi. Wakati niliokoka, kwa sababu nilipitia mambo mengi sana, Yesu akanitokea akaniambia nifuate ili nibadilishe maisha yako. Akaniambia nifunge siku 9. Nilifunga siku 9. Siku 9, yani siku ya 6 nilikaribia kufa kabisa. Kama nilikufa kuwa sielewi, ufahamu umeshaenda. Malaika akanitokea akaniambia historia yenu familia, kuanzia wewe na vizazi vyako, naibadilisha kuanzia sasa.
Amen.
Akaniambia utavunja kila madhabahu za familia yenu, ni wewe utabadilisha historia ya familia. Leo ukifika familiani kwetu, historia imeshabadilika.
Amen.
Haleluya,
Amen.
ilibadilika. Yesu wakati alizaliwa na kaenda msalabani, cha kwanza alienda msalabani kwa sababu alikuwa analipa gharama kwa kanisa. Number 2, Jesus went on the cross. He suffered rejection that you may be accepted. Yesu alienda msalabani akateseka, walimfanyia kila mabaya ili wewe you become accepted. What is accepted?
Kukubaliwa.
Huh?
Kukubaliwa.
Ili wewe ukubaliwe. Haleluya.
Amen.
Yesu alibeba magonjwa yote ili wewe upone, umaskini wote ili wewe uwe mzuri.
Amen.
Siku ya leo ni siku ambayo alibadilisha historia. Ilikuwa siku ya uchungu. Wangapi wananielewa? Haleluya.
Amen.
Kitu cha tatu, Yesu alienda msalabani that you may be forgiven your sins, ili ufanye nini?
Kusamehewe dhambi.
Usamehewe,
Kusamehewa dhambi. Kusamehewa dhambi.
usamehewe dhambi. Si kama ni Kiswahili changu sijatoka vizuri. Dhambi zako
Samehe.
zisamehewe. Ni siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Mungu ameshakusamehe tayari.
Amen.
Alijitoa mwenyewe kama sadaka Ukombozi sio kitu cha kuongea tu, ni kitu cha kufanya. Alifanyika kuwa sadaka. Wacha niwaambie, unajua nyinyi wengine, nyinyi ni sadaka za familia yenu. Mwangalie jirani yako, mwambie ya familia yako, wewe ni sadaka. Yaani ukigeuka sasa hivi, yani umegeuka wengine. Ukifail sasa hivi, yani familia yako na watu wengi nyuma wamefail. Watu wengi.
Amen.
Wewe ukishinda, yani sio wewe tu, familia yako, hata wale ambao walikuwa wanawaloka watasema tumeshinda kwa sababu ya wewe. Mwambie jirani yako, mimi ni sadaka ya familia yangu. Ya kwamba ukiwa mara hapa, yani nataka ukumbuke vizuri, wewe ni sadaka. Wewe ni, yani tukiweka vizuri, sio sadaka, wewe ni dhabihu.
Sadaka.
Wewe ni dhabihu ya familia yako. Yani dhabihu nafikiri iko ni zaidi ya sadaka, kwa sababu tunaona sadaka za kawaida, sadaka za, najua Kiswahili hakina maneno, Kiingereza kina maneno, neno moja kuwa kama maneno matano. Wewe ni dhabihu. Mimi nakwambia, kwa sababu Mungu amekuleta hapa, yani tii viongozi vyako na fanya kazi ambayo umepewa. Baada ya mwaka mmoja hivi utakuwa mtu mwingine.
Amen.
Utakuwa mtu mwingine. Mimi kutoka Adamu wa Biblia mpaka kutoka Adamu wa Biblia kufikia mimi, ni mimi tu ambao nimetembea mataifa. Nimepanda ndege zaidi ya mkubwa, ndogo, wapi wapi. Baba wangu hajawahi kukanyaga hata airport, hata passport haya, yani hajui passport ni nini. Lakini nimetembea zaidi ya mataifa 48.
Amen.
40 na
Nane.
kwa nini? Kwa sababu nilikubali kuokoka, na cha pili nilikubali kulipa gharama.
Amen.
Niliona familia yetu nikasema, hii familia Mungu ameniita ili nibebe msalaba wa familia, ili nivunje laana na nira za familia. Mungu amechagua wewe, ongoze familia yako, uvunje nira na madhabahu na uchawi wa familia. Wangapi wanasema haleluya? Mungu amechagua ubadilishe historia ya familia yenu. Mwambie mimi, mwambie jirani yako, mimi ni tegemeo ya familia. Lakini angalia tegemeo hivi. Tegemeo. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wanaamini hicho? Wewe ni tegemeo la familia. Hela utapata, yani vibali utapata, viwango utapanda, popote unataka kufika utafika.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu leo alienda msalabani ili akakulipia gharama Ufike popote unataka kufika, wabadilishe hatima na maisha ya watu mbalimbali kwenye familia zenu.
Unajua kwa nini watu wengine wanaangalia hivi? Kwa sababu unajua vitu vya kubeba misalaba watu hawataki. Kuna watu ambao hawataki kupata maumivu. Yaani wanataka vitu vya
Mteremko. Mteremko. Mteremko.
mteremko. Yaani kila siku ni kuteremka hivi. Teremka.
Yaani vitu vya kuteremka havipo. Haleluya. Mwambie jirani yako kuna msalaba wa kubeba.
Msalaba wa kubeba.
Hebu mchape kidogo kushoto na kulia, mwambie kuna msalaba wa kubeba. Hai kama
Mbona hujaongea vizuri? Nilikuwa nataka nifanye pointi yangu lakini ongea vizuri jamani.
msalaba wa kubeba.
Kuna msalaba wa kubeba.
Yaani wengi
Wanashanga shanga, lakini kuna msalaba. Kuna wengine hapa Mungu amewaambia kuomba na kufunga, lakini kila siku unakwepa. Sema Mungu,
nitaomba siku ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo.
leo tuna sherehe, Mungu tuna sherehe, Bwana anafanya, wiki ijayo.
Lakini
Umeniambia siku moja wiki ijayo nitakupa
tatu tatu.
Yaani Mungu hapendi siku zako tatu.
Haleluya.
Kutii ni obedience.
Ndio, kutii.
Yaani ukitii sauti ya Mungu, Mungu akwambia siku moja, anataka siku moja. Hataki siku ye, hataki siku zako sijui 8 sijui ngapi, siku moja. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa Mungu amewaambia mumtafute, muombe, mfunge, lakini kila wakati vidonda vya tumbo, sijui na mafua, sijui kichwa, sijui nini, Mungu mgongo, sijui nitafanyaje. Yaani sababu
Kila wakati ni sababu.
Oh Mungu hivi, oh mwaka kumeisha,
Miaka miwili huko hapa hapa hapa.
Mwambie kuna msalaba. Hata kama unaikwepa lakini lazima utaibeba. Mwambie utaibeba. Hebu mpige kidogo.
Ambao hawataki kubeba misalaba ni watu wa maneno, wanakuwa na maneno mengi sana. Na watu kama ni rahisi shetani kuwatumia. Amen.
Amen.
Ukishindwa kutii Mungu, shetani atakutumia. Atafanya nini?
Atakutumia.
Atakutumia.
Ni wale watu ambao wanakuwa kanisani hawakui, hawaanguki. Hawakui lakini hawaanguki. Wako kwenye ile inaitwa nini? Katikati mizani. Mizani hii ni mizani ya kitimoto, unajifahamu? Yaani mizani ya kitimoto inashangaza. Wakiweka jiwe upande wa huku, hiyo ni mizani ya kitimoto. Wakiweka upande wa huku, mwambie jirani yako wacha mizani za kitimoto.
Mizani ya kitimoto.
Haleluya.
Mizani za nini?
Ya kitimoto.
Za kitimoto. Mungu alikuleta mahali hapa ili chochote Mungu ameweka ndani yako kipasuke. Amen.
Amen.
Uliingia hapa kwa sababu ulikuwa na kitu kimekalia hapa, kimekalia hapa, kimekalia hapa, lakini Mungu alikuleta kwa sababu alijua kikubwa sio hichi ambacho Ni wewe mwenyewe unafaa kuwahubiria, kuambia Yesu anaweza kufanya nini. Hata kama unawakwepa ni msalaba wako. Mwambie jirani yako ni msalaba wako.
Ni msalaba wako.
Wangapi wako tayari kubeba msalaba? Haleluya.
Amen.
Ukibeba msalaba tayari unalipa gharama. Sio jamani?
Ndio.
Wakati mara ya kwanza nilikuja huku kulikuwa hamna kitu, si ndio? Hamna kitu. Kulikuwa hoye. Poli, kulikuwa poli kabisa. Nilikuja na mwenzangu tu. Mchungaji alichukua tukalala hapa hapa kwa mchungaji. Kulikuwa na nyumba, alikuwa na nyumba fulani. Umeona? Kwa na nyumba fulani. Sasa hivi kuna gorofa.
Amen.
Kuna nini?
Ghorofa.
Yaani na kuombea hata wewe utajenga gorofa yako. Hilo gorofa la mchungaji likiisha, tayari wewe utajenga la kwako.
Amen.
Sio mchezo. Ukiona cha mchongozi wako anapanda, yani ni vyema. Lakini kwa sababu alikubali kulipa gharama. Yani hii kazi ilikuwa kazi ya kuwa kazi yake. Yeye alikuwa mfanyabiashara, anapata hela nyingi sana. Mtu ambaye amewahi kufika China, Dubai, Hong Kong, mataifa makubwa. Yaani wewe ukifika Hong Kong, ukifika Dubai huwezi kurudi huku. Wangapi mmewahi kufika Dubai? Mara ya kwanza nilifika Dubai, yaani ukikanyaga Dubai huwezi kurudi huku. Huwezi kurudi Afrika. Kule maisha ni mengine. Nguo hela ndogo tu. Yaani maisha ni mazuri. Lakini alikubali kurudi huku. Kule unatafuta vumbi lakini huwezi kuipata. Ha? Vumbi. Hamna vumbi. Haleluya.
Amen.
Hamna nini?
Vumbi.
So ukimuona hapo ni kwa sababu Mungu amemuita.
Amen.
Si ya kwamba anatafuta sadaka zenu, hapana. Na vile wengine wanasema, unajua mchungaji tukishinda kumpa sadaka, yani huyu hawezi kuishi. Ana wewe unacheza tu. Haleluya.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Wakati Yesu alienda msalabani, alienda kushinda kifo na kaburi.
Mauti.
Amen.
Amen.
Yesu alienda kushinda kifo chako. Kifo chako. Wangapi wananielewa? Kifo chako. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakati alifika kule Golgotha, tayari kwenye msalaba wake ule Pilato alikuwa ameshaandika kiandiko. Alikuwa ameshaandika kiandiko kinasemaje? Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi.
Ni ule kuhani mkuu akamwambia usiandike hivyo, usiandike hivyo. Ule akasema, sijui kwa Kiswahili nasemaje, nimeshaandika, nimeandika. Kiingereza kinasema what I have written, I have written. Chochote nimeandika, nimeandika. Chochote nimeandika, nimeshaandika. Kweli, tumpigie makofi. Chochote nimeandika, nimeshaandika. Amen. Chochote Mungu aliandika kwenye maisha yako tayari ameshaandika. Hata kama shetani anataka kuibadilisha, hata kama wachawi wanataka kuibadilisha, hawawezi kuibadilisha hiyo. Mungu ameshaandika. Wewe ni mtajiri, wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mwenye, wewe uko juu. Hata kama wanaloga wanafanya nini, hamuna binadamu anaweza kubadilisha hicho. Kwa jina la Yesu aliye hai, wangapi wanasema haleluya? Chochote kimeandikwa kimeshaandikwa. Chochote kimeandikwa kwenye kanisa ya Sayuni kimeshaandikwa.
Andikwa.
Ongea vizuri jamani,
Andikwa.
kimeshaandikwa. Hata wachawi wakitoka wapi, wakitoka Zua, wakitoka wapi, yani hawawezi kubadilisha hicho kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana naangalia watu mara hapa, wengine wanaonekana kama wanakufa, watakwenda msalabani akalipa gharama, huwezi kufa. Ni wakati wa kusonga mbele. Familia yako itasonga mbele, watoto wako watasonga mbele. Wangapi wanasema haleluya? Naona watu mara hapa mnasonga mbele, mnasonga mbele kibiashara, mnasonga mbele kifamilia, mnasonga mbele kwenye hatima zenu. Ni kwa nani? Leo Yesu alienda msalabani, na wakati akiwa msalabani, Biblia inasema walimfanya mambo mengi, lakini Biblia inasema katikati ya masaa 6, Biblia inasema giza likakamata ulimwengu mzima kabisa, ulimwengu.
Mzima. Mzima.
Biblia inasema ukakamata ulimwengu mzima. Na wakati wa giza Yesu alikuwa anabadilisha maagano, alikuwa anapigana na shetani, alikuwa anamnyang'anya baraka zako, anamnyang'anya maisha yako, anamnyang'anya. Akamwambia, wewe hustahili kuwagusa, hao ni watu wa Mungu. Nimemwaga damu yangu ili wakombolewe. Jioni ya leo nataka nitangaze siku ya leo, Mungu ameshakulipia gharama. Utaona mkono wa Bwana. Wangapi wanashangilia? Sema haleluya, sema haleluya. Nasema sema haleluya, sema haleluya. Wale ambao wanafikiri wewe ni karibu, unakaribia kufa, huwezi kufa. Yaani utakufa. Utafanya nini? Utafanya nini? Sauti yako naipenda sana. Wale ambao wanafikiri wanakufa, watakufa. Yaani wasahau, wakusahau kabisa. Akagombana na nini? Na shetani, akamnyang'anya kila kitu. Kama ni kuwa wewe utashangilia Mungu, ushangilie kidogo. Ndio maana ukituona tunapiga kelele ni kwa sababu mtu alilipa gharama msalabani. Alilipa gharama msalabani. Wengine muda huu tulikuwa tayari tulikuwa tunatakiwa kuwa tumeshakufa, lakini kwa sababu Yesu alienda msalabani akatulipia gharama, hatuwezi kufa. Hata ukinena maneno gani, usiwezi kufa.
Hata kama una magonjwa nini, yani Mungu anakukomboa siku ya leo. Utapona siku ya leo, utaona mkono wa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Tikisa jirani yako, mwambie unabadilisha historia yako. Mchape chapa wawili watatu, mwambie ni wakati wa kubadilisha historia, mwambie historia yako inabadilika. Ningependa kuhubiri lakini mic iko chini sana, lakini wacha nikwambie jioni ya leo ni wakati wa kubadilisha historia yako. Haijalishi unatokea wapi, haijalishi watu wamenena nini, haijalishi lipa gharama kwa maisha yako. Hata kama watu wananena, watu wanatamka, watu wanakupiga kushoto na kulia, unabadilisha historia yako. Jioni ya leo historia inabadilika, historia ya familia yako. Wale ambao walikuwa wanakuroga jioni ya leo, wengine watakufa, wengine watajuta. Hata wale ambao walikuwa wanatafuta, ni wakati wa kujuta. Nasema watajuta, watajuta. Kwa nini walishughulika na maisha yako? Watajuta. Wangapi wanatuelewa? Mwambie jirani yako watajuta.
Muulize mwenzako, mbona wewe sura yako imebadilika kwa nini?
Ni wewe au sio wewe? Ni wewe wa kujuta au nini? Ni wewe au sio wewe? Hata wale ambao walikuloga wametamka maneno mabaya, tunasimama madhabahuni Sayuni, tunawaambia kuanzia leo na kuendelea, hatutakufa, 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 hatutakufa. Familia ambao zilikuwa zimefungwa, waliwapeleka kwenye madhabahu, waliwapeleka ziwani, wakafunga maisha yenu, wakafunga hatima zenu. Kuanzia siku ya leo Mungu anawafufua. Fufuka. Piga makofi kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Simba walionasema ndio. Mungu akisema ndio, hamna mtu anapinga. Yoyote ambao walikuwa wanapinga maisha yako, umekucha. Nasema umekucha. Mwambie jirani yako, wale ambao walivuruga maisha yako, umekucha. Wale ambao wamekutendea mabaya, umekucha, umekucha. Tikisa wawili watatu, uambie niko maraba kubadilisha historia yangu, niko maraba nibadilishe familia historia, nabadilisha historia, nabadilisha historia, naibadilisha historia. Mwambie mpige, piga watatu, wachape kidogo, wachape, wachape. Mbona wewe mchape, mchape huyo, mchape huyo, piga watatu, wachape kushoto na kulia, waambie leo nabadilisha historia, nabadilisha historia hapa Sayuni, nabadilisha historia hapa Sayuni, historia ya familia yetu inabadilika hapa Sayuni, tunafufuka hapa Sayuni, tunapanda ngazi hapa Sayuni, tutajenga nyumba hapa Sayuni, tutatumikia Mungu. Jioni ya leo natangaza utavuka, naona watu maraba, utavuka, naona watu maraba, utavuka, naona unavuka, naona unavuka. Mungu anakufikisha mbali kwa jina la Yesu. Nenda ukatajirike kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, naona historia yako inabadilika, historia inabadilika, historia inabadilika. Hata kama watu walinena nini, kuanzia sasa na kutabiria Mungu abadilishe, abadilishe hatima yako, abadilishe maisha yako. Mungu apigane na wale wanapigana maisha yako, na wale wanapigana na maisha yako. Mungu apigane.
Unafufuka. Mungu anavunja hiyo kaburi. Kaburi yako. Naona malaika za Bwana zimekaribia nyumbani kwako, zinavunja kila laana, zinavunja kila nira. Wale ambao walikufukuza watakutafuta kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema haleluya? Piga makofi kwa Bwana. Sema haleluya. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Wakati Yesu alienda msalabani, Biblia inasema alikuwa alianza kunena lugha, alianza kunena lugha, na wale ambao walikuwa wanamzunguka walifikiri anaita Elia. Biblia inasema alisema imetosha, it is finished, imetosha, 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 imetosha. Alisema it is finished. Hiyo ni nini? Imekwisha. Haleluya. Mwambie jirani yako, yangu inakwisha, inaisha leo. Yesu akasema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Ni maana yake gharama ilikuwa imeshakubaliwa, alikuwa ameshalipa gharama kamili. Gharama kamili, gharama kamili. Piga makofi kieleweke vizuri, piga makofi kieleweke vizuri. Natamka jioni ya leo, wale ambao walikuwa wanyonge, Mungu anawainua, Mungu anawapanua. Hizo biashara ndogo ndogo tunakabili zipanuke kwa jina la Yesu. Wale ambao walikuwa na upinzani, tunaupasua jioni ya leo, kwa sababu sadaka Yesu alitoa, kwa sababu imetosha. Nabadilisha historia. Mwambie nabadilisha historia, mwambie nabadilisha historia. Wapige, mpige mwenzako, mwambie nabadilisha historia. Usimpige kwenye mikono, mpige kwenye ubavuni hapa, mpige kwenye ubavuni hapa. Mwambie nabadilisha historia, historia inabadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi kwa Bwana Bwana. Sikiliza. Akasema imetosha, imetosha. Na wakati alisema hivi, Biblia inasema kulikuwa na linguo, sijui linguo, ha? Kulikuwa na pazia pale kanisa, pale hekaluni, pale hekaluni. Biblia inasema lilifanya nini? Lilipasuka kutoka juu. Haleluya. Biblia inasema likapasuka hivi. Ule kuhani mkuu na wale wakubwa wakubwa walisema, hicho ni nini? Ha? Hicho ni nini? Kwa sababu hiyo ni nguo, ilikuwa hiyo ni pazia hivi. Yaani lilikuwa linakataza watu kufikia Mungu. Wanasimama pale ni kama mwenye dhambi. Yesu wakati alikuwa msalabani akatoa kila kizuizi, akasema wote nimeshawalipia gharama, wanaweza wakafikia Baba, wachukue baraka zao kwa jina la Yesu. Natangaza jioni ya leo, chochote kilikuwa kinakuzuia mbele ya Mungu, chochote kilikuwa kinazuia baraka zako, pasuka. Kila uchawi na uganga unapasuka, kila miamba, kila madhabahu zinapasuka. Hiyo madhabahu ya baba wa ya babu wako inapasuka jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu alilipa gharama msalabani ili wewe uwe mzuri.
Yako zinapasuka jioni ya leo, na utatoka kwa jina la Yesu. Piga makofi tena kwa Yesu. Haleluya.
Mabibi na mabwana, Pasaka hii ni Pasaka yako. Kila familia kuna kuwa na wabaya.
Kila familia kuna wabaya, kuna wachawi.
Hata kwenye makanisa kuna kuwa na wachawi. Watu wanatembea na ilizi hapa. Lakini nakushauri leo, nakushauri mara ya mwisho, kama unaenda kwa waganga, kama wewe umetumwa, kama wewe unawasiliana na waganga, siku zako zimeisha. Mimi waganga wametaka kuniua mara nyingi sana. Nilikuwa Malawi, nilikutana na watatu hivi. Nilienda Namibia. Wale walikuwa wanatumia nyoka. Nilikuwa Songea huko. Songea kuna uchawi wa kiwango cha juu.
Haleluya.
Nikawashauri muokoke, wakakataa. Siku ya leo nimeua wachawi 37. 37. Kama kuna mchawi ambao wanatesa maisha yako, atakuwa wa 39. Unajua sisi tulirogwa vibaya sana kutoka kwetu. Mimi yani mkijua mchawi amejificha huko, yani huwezi kuisha. Sijui kama ni Kiswahili. Huwezi kuishi. Huwezi kufanya nini? Kuishi. Tayari ameshakufa. Kifo kimeshachukua. Haleluya. Yaani alifanya mengi, lakini kwa sababu nilikuwa sitaki kuingilia vitu vya familia ya mke wangu, alikuwa anasema yani nikifanya hichi itakuwaje? Lakini nilifika hapa nikasema, Mungu niambie nifanye nini?
Haleluya. Wale ambao wanatesa maisha yako tunawatumia message, tunawatumia ujumbe wawachane na maisha yako, wawachane na watoto wako, wawachane na kazi yako, ili baada ya wiki moja hivi wakiendelea kufanya hivyo,
yani tunawazika vibaya sana.
Haleluya.
Unanielewa? Mwangalie mwenzako.
Kuanzia sasa historia inabadilika.
Unajua wengine hawaamini kabisa. Mnaongea kama mko soko.
Hapa kwenye uwepo wa Mungu kila kitu kinafanyika, kinaweza kikatendeka. Muda huu.
Botswana, mwanamke akaja hivi, nikamwambia kwa nini unataka kujiua? Anasema hata mimi sijui, hata juzi nilichukua kamba, nilijikuta nimeshapanda mti. Nikamwambia wewe, kuna mwanamke ambao ameshughulikia mume wako na mume wako mliachana miezi 6. Anasema ni kweli, ni kweli. Akaanza kulia. So nikamwambia lakini kuanzia sasa hao watu wako upande wa huko, chochote ambacho kinafanyika kwenye nyumba za wachawi huko na kichoma na moto. Yani kwenye dakika 10 walipiga simu, moto ulikuwa halali ukaenda ukachoma. Kafa ghafla. Haleluya. Kila mtu anatesa maisha yako juu ya madhabahu.
Wacha nitamke neno hili. Kuanzia sasa, yoyote ambayo anatesa maisha yako, siku zake zimeisha kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna mganga ambaye anapita pita hapa, siku zake zimeisha kwa jina la Yesu aliye hai. Zimeisha. Haleluya.
Kuna mganga alikuja kwangu akaniambia, wewe kijana, kesho nakufa. Kesho. Nikamwambia, unataka nini? Unataka nguo, unataka nini? Okay, wacha nikupa alama ya hiyo.
Chukua. Chukua.
Lakini nikishindwa kufa siku ya leo, kesho ni wewe. Yaani unajua wachawi wana viburi. Wana viburi. Unajua viburi ni vya wachawi. Unanielewa? Usiwe na kiburi. Wewe ni mwana, wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe sio mchawi. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Mwambie, kwa nini kiburi mwenzangu? Wale wameshachafuka miaka, wewe ni mtoto wa Mungu.
Yaani wakati nilifika saa 9, huyo jamaa na mtoto mwingine ambao walikuwa wanafanya uchawi walikufa ghafla.
Wacha nikwambie,
Sinzi. Unajua mtu akikuona hapa anafikiri wewe ni mtu wa kawaida kawaida hivyo. Hey,
yani wewe si wa kawaida.
Ha?
Wewe sio mtu wa kawaida. Kuna Mungu mkubwa ndani yako. Haleluya.
Kuna wakati nilikuwa nahubiri Kenya, nikatoka ofisini ya mchungaji, nilikuwa natembea hivi, akasema, mchungaji, vipi mgongo kumekuwaje? Sasa nikamwambia, nimefikiria nimebeba Mungu mkubwa, lakini mwili wangu mdogo.
Sababu huyo Mungu watu ni mkubwa sana. Haleluya. Umebeba kitu cha thamani ndani yako.
Wacha niwaambie, wakati nilikuwa nahubiri, niliona milango inafunguka kwa watu mara hapa.
Milango mikubwa inafunguka.
Yaani watu wengi hapa
yani nyinyi ni watumishi wa kimataifa. Kimataifa.
Amen. Anza kufunza Kiingereza jamani. Usijikwepe.
Kwa sababu siku inakuja watakuita Australia.
Jamani njoo.
Ha? Brazil njoo. Nchi yote iko mbele yako hivi. Kwa sababu Yesu wakati alikuwa msalabani,
ili nguo
likapasuka. Yaani unaweza ukafika popote.
Amen.
Ni imani yako tu. Imani ya nani? Ni imani yako.
Angalia mwenzako. Unajua, angalia huyu, usiangalie. Unamwona huyu? Ukaangalia huku. Angalia huku huku. Unajua sisi wote tuna njia za tofauti.
Kuna wengine
wanaenda pale mjini pale. Ha?
Kuna wengine wanaenda Dar es Salaam. Kuna wengine wanaenda Afrika Kusini. Kuna wengine safari zao wanaenda Marekani. Maono yao wanaenda Australia, yani wanaona mbali. Unanielewa?
So ukimwangalia
Mwenzako wengine wanaona hapa hapa stand. Nasema hapo stand panafaa.
Mimi nikifika mjini hapo tayari. Lakini kuna wengine wanaona Uingereza, wanaona vitu vikubwa, wanaona kuwa wafanyabiashara wakubwa, kama vile baba alikuwa kwenda China kuleta container hapa Tanzania. Amina, haleluya. Wapo hapa watajiri, wako hapa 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 hapa. Mwambie jirani yako, ni wewe mtajiri wewe. Wacha nimalize hivi. Biblia inasema hivi, wakati Yesu alikuwa msalabani, Biblia inasema kaburi za wale watakatifu, wanaitwa watakatifu ambao walikufa zamani, hizo kaburi zikapasuka pa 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 pa, wote wakatoka makaburini zao, wote wakanyanyuka makaburi. Biblia inasema wakawaona barabarani walikuwa wanatembea. Kwa nini? Yesu wakati alitoka msalabani akaenda kaburini ili afungue wale ambao walikuwa wamefungwa kule. Haleluya! Kaburi zikawaambia, hamuwezi kuwa hapa, hamstahili kuwa hapa, yani mnastahili kuwa sehemu nyingine. Nataka niwaambie jioni ya leo, kaburi yote ambayo walikuweka Mungu anaipasua jioni ya leo. Hiyo kaburi ambayo waliwekewa, kuna watu mara hapa tayari wameshawaweka kaburini. Kazi yako iko kaburini, familia kaburini, kila kitu kimeingia kaburini. Lakini Mungu amenipa neema jioni ya leo kupasua kila kaburi ambayo imekukwepa, imekwepa maisha yako, imekwepa mume wako, imekwepa biashara zako. Kwa jina la Yesu aliye hai, mwambie jirani yako nafufuka jioni ya leo. Mwambie nafufuka. Mwambie watatu wanne, mwambie ni wakati wa kufufuka. Wakati wa kufufuka, wapige, wachape, wachape, wachape. Chapa mwenzako. Unajua wengine hamjui kuchapa. Mchape mwenzako, wewe mchape, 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 mchape. Mwambie unatoka kaburini. Mwambie unatoka kaburini. Unatoka kaburini. Mwambie unafufuka. Mpige, piga watatu, piga wanne. Mwambie unafufuka. Unatoka kaburini. Natangaza jioni ya leo, yoyote ambaye alikuweka kaburini, tayari wanakaribia, watakuona umeshafufuka, biashara zinaendelea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameshalipa gharama. Gharama ya damu yake inatosha. Gharama inatosha, damu yake inatosha, inatosha kwa familia yako, inatosha nyumbani kwako, inatosha wewe kuwa mtajiri, inatosha kupanua biashara yako, inatosha kupanua biashara yako, familia yako, inatosha kufungua maisha yako, inatosha. Hata kama walikuloga, hata kama walikulaani, wakatamka maneno mabaya, kama binadamu anaweza akatamka, sisi wachungaji tunatamka jioni ya leo, utashinda kwa jina la Yesu, utafika mbali kwa jina la Yesu, utabarikiwa. Mungu wa nyumba hii atakuwa ni Mungu wako. Mungu wa nyumba hii atakupigania, atakusaidia, atakukomboa kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Kama waganga wanasema, kama waganga wanasema,
Sisi watumishi wa Bwana tuseme.
Yeah. Kama waganga wanasema
Wananuia. Wananuia. Ndio.
Na sisi
Tunanuia. Na sisi tunanuia.
tunanuia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, siku za kuchezewa zimeisha.
Siku za kuchezewa zimeisha.
Hata wale ambao wameketi nyuma waambie, mwambie mwenzako siku za kuchezea zimeisha.
Siku za kuchezewa zimeisha.
Watu wamekuchezea siku nyingi, wametesa maisha yako na watoto wako. Nataka tuombe, tutumie dakika zitatosha.
Oh yes. Amen.
Chochote nguvu ya msalaba inashuka mara hapa. Nasema nguvu ya msalaba tayari imeshafika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hapa mlima Sayuni kila kitu kitakombolewa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Wale ambao wanaloga familia yako, wale ambao wamekuloga, siku zao zimeisha. Unajua binadamu ni wakorofi sana. Binadamu ni wakorofi sana. Unajua, wacha nikwambie, Mungu alikuleta mara hapa ili abadilishe maisha yako. Wengine mnaumwa, wengine mna matatizo, wengine mmekuja kupona ili mkimbie, wengine mmekuja kuona Sayuni wanaendeleaje, wengine mmekuja kwa sababu mnapenda Mungu. Kuna wengine wamekuja wakipata miujiza yao, yani wanakimbia, wakitoka kule wanafokea sana, ni wa Freemason ya wa Freemason. Yaani wewe unagusa mtu hivi na mtu anadondoka. Hii huyo ni Freemason. Kwa nini vikubwa mnalipa shetani? Vikubwa ni ya shetani. Yaani Mungu ana nguvu. Haleluya. Mungu wako Yesu tayari ameenda msalabani, na nguvu yake tayari iko hapa kanisani kwa jina la Yesu aliye hai. Wacha niombe wale ambao wameketi wanyanyuke kidogo, wanyanyuke kidogo, wanyanyuke kidogo. Tunataka kuomba. Kabla tujakuombea, nataka wewe ufungue kinywa chako umwambie Mungu, chochote ambacho kimekuwa kizuizi mbele yangu, wacha kipasuke. Mwambie Mungu, kila kaburi yangu yote popote walinizika, Mungu natoka, Mungu napasuka, Mungu nakombolewa. Biashara zangu, maisha yangu, familia zinakombolewa. Unanielewa? Wakati tunaomba usilete mchezo. Unajua kuna wengine wakiwaambia mnyoshe mikono hivi, mnanyosha, nyosha mikono, nyosha mikono. Haleluya. Ni Mungu tu ambao unataka kukutana na wewe, si binadamu. Haleluya. Na kuombea jioni ya leo, Mungu akutane na familia yako. Mungu abadilishe familia yako, abadilishe watoto wako, abadilishe kazi yako. Nguvu ya msalaba wache shuke maishani kwako siku ya leo. Chochote, kila mganga, kila madhabahu ambayo imeshikilia familia yako, tunajibomoa, tunajivunja, tunajikandamiza, tunajingoa jioni ya leo. Lazima utauona mkono wa Bwana jioni ya leo kwa jina la Yesu. Naomba wale ambao wameketi nyuma, nyanyuka kidogo na kuomba unyanyue mikono yako mbele ya Mungu. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Kuna kijana ambao kijana hapa, kuna kijana hapa ambao wamefanya. Simama hapa. Napenda sauti. Haleluya. Sauti. Leo kuna miamba inapasuka. Kuna watu wanapata miujiza yao.
Shafika mara hapa.